Hao uliowaona ni mashabiki wa Nsingizini Hotspurs ambao wanaenda kukipiga dhidi ya mnyama Jumapili pale Eswatini. Nsingizini Hotspurs wamechangamka kweli kweli, na ukiangalia namna wanavyotaka kuiendea hii game unaona kabisa ni watu ambao game wanaitaka kweli kweli. Lakini kuna vitu vingi vya ajabu ambavyo vinaweza vikakushangaza kidogo. Hawa jamaa pamoja na vibe lote ambao unaliona hilo, unaweza ukafikiri labda ni timu yenye kiwanja kikubwa kiasi hicho. Hapana. Uwanja wao unaouona hapo unaingia mashabiki 2000 tu. Mashabiki 2000 tu. Lakini wao wenyewe wanaamini kwamba hilo vibe la mashabiki 2000 ni sawa na mashabiki 60,000 pale ndani ya Benjamin Mkapa. Ni vitu vya ajabu kidogo kufikiria, lakini wenyewe wanaamini kwamba wakiwa kwenye uwanja wao pale na mashabiki wao 2000 ni sawa na mnyama atakapokuwa pale Benjamin na mashabiki wake 60,000 ndani ya uwanja. Kwa hiyo wamechangamka kweli kweli kama unavyowaona, wanakiamsha mwanzo mwisho. Ukiangalia kwenye mitandao yao ya kijamii wameposti muda mrefu, yani kila siku wanaposti, ikipita masaa mawili wanaposti, ikipita masaa mawili wanaposti, na wanaposti kuhusiana na game yao ya mnyama inayokuja. Of course inaonekana kweli wanaitaka game, lakini sio kwamba ni timu ambayo ni ya kuichukulia poa poa, kwa sababu pamoja na kwamba sio timu kubwa ambayo inajulikana sana kwa hapa Afrika, lakini determination walionayo, hamu ya kutaka kuucheza mchezo walionayo ni hali ya juu sana. Na ukiwaangalia unaweza ukasema labda ni timu kubwa sana barani Afrika, lakini namna wanavyoiendea hii game wamehype sana. Ukiangalia nje ya uwanja wanafanya vitu vingi sana, ukiangalia mitandao ya kijamii wanaamsha sana. Ndani ya uwanja sijui itakuwaje, kwa sababu sio timu kubwa na ina wachezaji wengi ambao ni wa umri wa kati, sio kwamba ni wachezaji ambao wamesha machua kiasi hicho. Yaani timu nzuri, tusubiri nini kitaenda kutokea ndani ya uwanja ndani ya dakika 90. Game itakuwa Jumapili, game itakuwa saa 10, tutaona nini ambacho kitaenda kutokea. Wame hype sana game yao, wana vibe la kutosha. Wanahamasisha sana watu wao kununua tiketi za mashabiki 2000, lakini wanahamasisha kila saa. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii wanahamasisha kila saa kwamba watu wanunue tiketi, watu wanunue tiketi, tiketi hazitauzwa uwanjani. Wanahamasisha sana watu wanunue, wanahamasisha sana watu wanunue tiketi kabla ya siku ya mechi. Unaweza ukafikiri wanatangaza tiketi za watu 60,000. Hapana, wanatangaza tiketi za watu 2000, lakini shughuli yake mzee, wanapiga kazi sana. Kwa hiyo tuone itakuwaje kwenye hiyo game, lakini eka eka zao ndo kama ulivyojionea. Je, unaamini kwamba eka eka zote hizi, vibe lote la mashabiki wa Nsingizini Hotspurs linaweza likaenda kuwatisha Simba Sports Club, linaweza kuwasababisha Simba Sports kwenda kupoteza kwenye game ambayo anaenda kucheza ugenini dhidi ya Nsingizini Hotspurs? Niambie kwenye comment nini unafikiria. Je, mnyama hili vibe linaweza likamtisha au ni cha mtoto kwa mnyama?